Basi ADC nakuruhusu uweze kwenda. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Hiyo ya mwisho nimeipenda hii. Waheshimiwa wabunge, kama nilivyoeleza awali, hapa tusikilizane vizuri. Mheshimiwa Rais kwa mamlaka aliyopewa na katiba chini ya ibara ya 37(5) amempendekeza afuataye kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na aliyependekezwa, nitasoma karatasi hii kama ilivyo. Kwa hiyo na nukuu, imeandikwa hivi: Mheshimiwa Spika, nawasilisha bungeni jina la Mheshimiwa, narudia tena, makatibu, naomba maji ya kunywa. Jamani, mko tayari eh? Mheshimiwa Rais anasema, Mheshimiwa Spika, nawasilisha bungeni jina la Mheshimiwa Philip Isidori Mpango kwa nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Rais amewasilisha jina la Mheshimiwa Philip Isidori Mpango kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katibu, kwa rekodi zako. Asante. Yeah. Asante sana, naomba mkae. Kwani Mpango yupo wapi?
Amekaa nyuma ya Lukuvi amekaa.
Eh? Nyuma ya Lukuvi.
CCM, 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 CCM.
Sasa naomba mkae. Naomba mkae. Maana Mheshimiwa Mpango simuoni hapa. Naomba Mheshimiwa Jenista anitafutie Mheshimiwa Mpango yuko wapi? Ah, jamani, Mheshimiwa Philip Mpango. Sasa nimemuona. Asante sana Mheshimiwa Mpango, naomba ukae. Asante sana. Sasa waheshimiwa wabunge, kanuni zetu za Bunge hazijatoa mwongozo wa namna ya kuthibitisha uteuzi wa makamu wa rais. Hivyo kwa mamlaka niliyopewa na kanuni ya 5, ninatumia uzoefu wa jambo kama hili lililofanyika tarehe 13 Julai 2001 kuthibitisha uteuzi wa makamu wa rais. Mtakumbuka 2001 baada ya Mheshimiwa Omar Ali Juma kuwa amefariki, wakati tunamthibitisha Mheshimiwa Dr. Shein. Tutafuata utaratibu huo wakati huo. Kwanza nitamwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu atoe hoja fupi tu ya kulitaka Bunge lithibitishe uteuzi wa makamu wa rais.
Alafu tutaona kama hoja hiyo itaungwa mkono. Ikishaungwa mkono, basi katibu wa Bunge atapewa fursa ya kutoa maelezo ya utaratibu wa kuthibitisha uteuzi huo, na baadaye nitaeleza kitakachofuata. Kwa hiyo moja kwa moja nimkaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu atoe neno fupi la kuweka hoja ya kuthibitisha uteuzi wa makamu wa rais. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.
Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwa bunge lako tukufu kufuatia mapendekezo ya jina la makamu wa rais lililoletwa mbele ya bunge lako tukufu, jina ambalo tayari umelisoma na kwa mujibu wa taratibu na maelekezo yote ambayo umeyatoa, jina hili ambalo limeletwa na Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan linahitajika kuingia ndani ya bunge lako, zoezi ambalo tayari limekamilika na uweze kulitangaza, zoezi ambalo liko limekamilika. Hatua inayofuata kwa mujibu wa maelezo yaliyo kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jina hilo labda lazima lipitishwe na bunge lako kwa zaidi ya 50%. Sasa utaratibu ambao tunaweza kuutumia kama ambao umedokeza kwa uzoefu ambao ulijitokeza wakati wa kifo cha makamu wa rais Mheshimiwa Omari Juma, tunaweza kufuata utaratibu ule ule ambao pia Mheshimiwa Rais unao juu ya meza yako. Kwa hiyo naomba kutoa hoja ili utaratibu uweze kufuatwa. Asante sana.
Asante sana, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Nawashukuruni sana, asanteni sana kwa uungwaji mkono huu mkubwa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa muda si mrefu Mheshimiwa Katibu wa Bunge atatoa maelezo ya utaratibu wa jinsi ya upigaji kura utakavyoenda, lakini tutapenda tuwe na uchangiaji kidogo ili kutoa nafasi kwa maofisa wa Bunge kupata CV ya Mheshimiwa Mpango fupi ambayo itasomwa baadaye hapa ndani, baadaye sio muda mrefu ujao, baada ya uchangiaji mfupi huu, na baada ya hapo ndo zoezi la upigaji kura litaendelea. Tayari tunaendelea kuandaa karatasi za kupiga kura. Kwa jinsi hiyo basi nitatoa dakika tano tano, lakini nadhani busara inasema nianze na Mheshimiwa Mpango mwenyewe kwanza.